Tamu sana wewe. Unajua nilivyotoka kuoga sikufichi, nilivyokuwa nakutazama nikajiona kama nimezaliwa upya. Kila nikikutana na wewe kwenye tendo la ndoa, sikufichi, najiona mwanaume tofauti sana. Kuna wakati na muda najiuliza, wewe ni mwanamke wa aina gani? Kwa sababu sijawahi kuona na sijawahi kufikiria ladha yako.
Yaani mtu bado una chakula anakula vibaiti. Ndio nini? Ila hongera zako. Juisi imekuwa nzuri sana. Nani kakufundisha kutengeneza juisi kama hiyo?
Hapana, sijatengeneza mimi.
Nilijua tu. Hawezi kutengeneza vitu kama hivi. Kwa vivyo mbona upo nao? Kupika ndio na kupika madabadaba. Utatengeneza juisi kama hiyo? Nani katengeneza?
Katengeneza rafiki yangu.
Huyo kule mpata rafiki bora. Mwambie sasa kufundisha na kupika.
Sikufichi, ikawekwa asali ukawekwa na wewe, warai tena nakimbilia kwako. Yaani wewe ni mtamu zaidi ya asali. Ukija kugawanya moyo wangu na imani utakuta picha yako, kwa sababu sielewi hata niseme nini juu yako. Nakupenda sana my dear.
Baby, unamaliza sana maneno. Hata wewe mpenzi wangu, kisu chako ni kikali, kinanikuna mpaka kwenye mtima wa moyo. Unanichanganya, unaifanya akili yangu muda wote na wakati wote na kuwaza wewe tu.
Una macho mazuri sana, yanafanya kila wakati ninakumisi. Hapa ninavyokutizama tu tayari nimeshakumisi.
Baby, uchoki?
Nachokaje?
Kama mtu anaweza juisi kama hii ni nzuri hivi, basi hata mapishi yake yatakuwa mazuri. Wewe ndio unapika chakula unaniletea, lakini chakula kinanuka moshi. Lakini hata ladha ndani yake, lakini sio juisi ilivyokuwa nzito. Ona mzigo hautikisiki. Mtu anatamani kuendelea kunywa kwa sababu ya uzuri wa juisi.
Kwa hiyo kaka, siku zote unapokulaga hapa nikutengenezea ni nani? Au anakupikia ni nani? Hivi kuna siku hivi nimefanya kitu ukaona nimefanya kitu kwa kakaangu? Nimeshakuzoea, ongea lakini kula ndo.
Ana mimi rafiki yako uko wapi?
Yupo huko chumbani.
Sawa basi. Nahitaji kuzungumza naye. Maana si unajua mgeni akija nyumbani lazima nionane naye nizungumze naye. Usije ukapokea tu watu ambao hawaeleweki ikawa tatizo katika familia yetu. Unamwamini?
Sio kwamba namwamini, ila tu ni kwa vile ni hawezi kufanya chochote bwana kaka.
Sawa. Nataka nitie mgeni basi nizungumze naye. Ila mwambie nimefurahia sana juisi yake. Hakuna tena kutengeneza juisi kama hii, usifiwe. Ah. Wow, juisi nzuri sana. Ah.
Baby, siwezi kutengeneza.
Muda wenyewe ndio ushakimbia.
Leo unajiandaa unaenda kazini,
Ya, ndio muda huo.
lakini baby utaniacha mpweke sana.
Kipenzi, nadhani unafahamu vizuri. Kuna muda wa kazi na muda wa mapenzi. Hivyo basi, ukiwa muda wa kazi, inabidi tufanye kazi, na ukiwa muda wa mapenzi tunatakiwa tufanye mapenzi. Sasa hivi ni muda wa kazi, acha nikafanye kazi. Najua kama umenizoea na mwenyewe nimekuzoea. Hivyo basi tuheshimu kazi kwa sababu nafasi yake ndio imefika sasa. Nadhani umenielewa.
Ni kweli baby, muda wa kazi mapenzi tunayaweka pembeni, lakini baby, nilikuwa nakuomba jaribu kuwa makini basi toka barabarani. Si unajua makwakwaru ni wengi, wasije wakanichukulia mpenzi wangu bure, afu mimi nitakaa na nani?
Ah, baby, nishakwambia toka mwanzo, siwezi kuwa na mwanamke mwingine zaidi yako wewe, na mimi bila wewe sijiwezi. Tafadhali elewa, hakuna mwanamke mwingine mzuri duniani kama wewe. Macho yangu nimefumba kwako tu, mbele naona kiza. Tafadhali kuwa na imani na mimi, kwa sababu mwenyewe nakuamini.
Sawa baby, basi ngoja nikupulizie ka perfume kidogo ili uende ukanukie huko. Hata ukipita barabarani, ukikaa ofisini, huwa unanukia kama ua la waridi.
Asante. Okay, bye.
Bye.
Bye. Oh. Simu.
Nakuona bado umelala.
Amna, mbona mimi nimeamka muda mrefu tu.
Kweli?
Kweli?
Basi naomba uamke, jiandae.
Tunaelekea wapi?
Hamna, nataka tu uvae. Kwa nataka kukaa hivyo kuanzia sasa hivi mpaka jioni.
Hapana, sijamaanisha hivyo. Lakini mtu anakwambia mpaka uamke uvae uje kuna sehemu labda unaenda. Ndio maana nikakuuliza.
Hamna sehemu. Ila nilikuwa nataka tu uvae. Subiri nikuletee nguo basi.
Sawa. Lakini kwa nini navaa vazi kama ile?
Naomba uvae kwanza, afu tutaongea.
Oh la la la. Najua umeamua kuondoka, najua umeamua kuniacha, najua umeamua kuondoka, ila bado nakukumbuka. Najua umeamua kuondoka, najua.
Wow. Umependeza sana leo.
Asante.
Sikutarajia kama ungependeza kiasi hicho leo.
Okay, sawa. Lakini samahani pia. Naomba nikuulize tena. Kwa maana vazi kama hili inamaanisha tunatoka. Naomba nieleze kama tunaelekea wapi.
Kwa ina maana uniamini mimi?
Nakuamini, lakini nimekuuliza tu. Na nimekuuliza zaidi ya mara moja.
Mimi nilitaka tu uvae hivyo kwa sababu kuna sehemu nataka tuende.
Sawa.
Tunaweza tukaenda.
Nitaendelea kumshawishi na mapenzi mpaka lini huyu? Mbona nishaanza kumchoka? Yaani anapenda kudekezwa kama nini? Ona sasa namisi mpenzi wangu. Ananichosha. Ah.
Habari za saizi?
Salama tu. Habari yako?
Nzuri tu. Kaka, huyu ndo rafiki yangu ambaye ametengeneza hiyo juisi.
Sawa. Naelewa maana jinsi ile ilivyo nzuri.
Basi acha mimi niende.
Wewe nenda tu, haina shida. Mimi nitapiga naye story tu vizuri. Nenda usirudi tena. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Sada.
Unatokea wapi? Kuwa huru. Jiachie, yani kama mdogo wangu alivyokuambia huko ndani. Wewe relax, kwa sababu hapa hatuna mtu mwingine zaidi yako. Tuko wawili tu, mimi na mdogo wangu. Kwa hiyo ukiwa hivyo mnyonge, na sisi hatupendi watu wanyonge katika familia yetu. Tunataka watu wachangamfu, watu ambao wana energy zao na vile vile wanajiamini, wana confidence. Kwa hiyo kuwa huru tu. Niambie, nataka kujua tu unatokea wapi, mji wako wa kwanza ulikuwa unaishi sehemu gani na vitu vingine kama hivyo. Eh? Maana kwa jinsi hiyo uko tamu. Ningependa hata mdogo wangu kidogo umfundishe naye pia ajue kutengeneza juisi kama hii. Maana sio kwa juisi ile, juisi ile kwa nzuri.
Ati mdogo wako atakuwa kakudanganya kwa sababu juisi kaitengeneza yeye mwenyewe.
Kweli?
Ndio kweli katengeneza juisi, mimi sijatengeneza hata kidogo, kakuongopea yeye mwenyewe.
Ushaanza kuwa muongo wewe. Wasichana wazuri wengi katika hii dunia, wengi wanakuwa wa kweli. Kwa hiyo wa uongo hata siku moja. Kwa nini unanidanganya?
Kwa nini muogope mtu ambaye ni mkarimu kwa kila mtu? Mimi siwezi kufanya kitendo kama hicho.
Haya, labda kipofu kaona nyota, siwezi kusema mengi, lakini kwa hii juisi utakuwa kabahatisha. Au utakuwa uko pembeni yake uko unamfundisha fundisha.
Tatizo lako unaonekana humpi nafasi hata siku moja.
Kwa yeye, simuamini hata kidogo. Ndio tunakula, lakini vyakula vyote tunakula hapo tunanuka moshi mtupu. Japokuwa napikia jiko la umeme huko ndani, lakini hamna kitu.
Ati hivyo unaonekana mkarimu sana.
Sadat. Mimi kweli mkarimu. Vipi? Una kitu kama samani lakini nimesahau mara moja. Hatujawahi kuonana sehemu mimi na wewe.
Hapana, sina kumbukumbu hiyo.
Okay. Sawa, haina shida. Ungependa kuangalia movie gani? Maana movie ambayo naongelea mimi sidhani kama unaweza kaipenda.
Mimi sitamani kuendelea kuangalia movie. Labda nikaendelea kupiga story na mdogo wako kwa maana wewe unaonekana umemzidi sana uchangamfu. Labda mimi nitampa nafasi ya kuchangamka pia.
Achana naye mwana. Huyu ashaanza kukaa ndani kama zezeta. Wacha tu akae peke yake kwa mimi na wewe tutakaa tupige story tu enjoy, tufurahie, eh? Fanya kidogo jigiji.
Ah, sawa.
Hapo ndio kubali mimi.
Langu moja kwako wewe tu, nakupenda. Ni neno langu moja kwako wewe tu,
Unajua nini Brown? Unajua siku hizi sikuelewi kabisa. Yaani siku hizi unaelekea sana mapenzi kuliko hata kazi. Yaani unajisahau kabisa. Alafu kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Kama rafiki yako. Unajua kitendo ambacho ulichokifanya sio kizuri kabisa. Haiwezekani umfukuze Sada nyumbani kwako afu muingize mwanamke kama yule ndani. Angalia. Usijisahau, kumbuka kwamba kumpata mwanamke ambaye anakupenda kwa karne hii ni ngumu sana.
Jackie, ngoja nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Unajua siku zote mapenzi ni hisia. Na mimi ni mtu mzima. Najua ni mwanamke gani sahihi kwangu. Sawa. Kama wewe umekaa na Sada, mmetumana, si huje uongee na mimi nirudiane na Sada, hilo jambo haliwezekani. Jackie, kwa kunitazama mimi juu mpaka chini, nitaweza nikawa na Sada? Eh? Mimi sihitaji mwanamke ambaye anavaa manguo ya ovyo brother. Sihitaji vitu vya hivyo. Sada nimemlisha kila aina ya upendo. Ila jambo lake moja tu, apende kunisikiliza mimi na kuniheshimu mimi. Ila sasa hivi nimepata mwanamke ambaye namhitaji mimi kwenye maisha yangu. Mwanamke ambaye anajua thamani ya mwanaume. Sasa hivi kila muda nikitaka napewa. Nabembelezwa mimi. Nalazwa sehemu nzuri. Nanyonyeshwa mimi. Haya, kwa Sada napata nini tena? Eh? Hau unataka zile ladha duniani nisizipate tena?
Okay. Ila sawa. Alafu nasema kwamba Sada alikuwa anavaa makaburo, anavaa nguo ambazo hazieleweki. Ila kwa wewe sasa hizi unaona yule mwanamke wako ndo anavaa vizuri. Yaani yule mwanamke anavaa uchi pale ndani mwako, yaani kiasi kwamba hata babako akija siku pale nyumbani anakuja kumkuta mke wake kavaa nguo kama zile. Alafu unasifia eti unasema, mwanamke wangu anavaa nguo nzuri. Sada peke yake alikuwa anavaa nguo za heshima, sikufichi. Yaani hata mimi saa hizi nafika pale, yaani kusema nifike pale nyumbani kwako, nakuja kumuona shemeji kavaa nguo kama zile. Oya, hata mwenyewe najikuta naona aibu kumtazama, yaani nashindwa nimwangalie vipi. Eh?
Siku zote wanasema usiolikiwa sasa. Halo. Halo. Unasema? Halo.
Mbona umeondoka umeniacha kwenye kiza totoro, mekwisha mwili umedata, najiona mwenye kasoro. Kipi kwangu ulikosa, ndo umenikomoa komo komo. Shida ya moyo kufata, uloubomoa bomo bomo. Shida na raha, ulisema utonitupa wewe, yani adhabu ulonipa inanielemea wewe. Nomba mpe salamu yo mwenzangu alouteka moyo wako, mwambie kutesa kwa zamu na hii dunia, leo kwangu kesho kwako. Japo inauma sana, moyo unavuja damu, kusahau siwezi, moyo unauma sana. Oh, hey.
Oh, yeah. Wanazona picha kwa mitandao, mnavoposti na kukomentiana kwa raha zenu, hongera sana. Simu ndo ishakuisha bando, ushanivunja mbawa, siwezi kuruka. Oh, huruma. Moyo wa mtu ni siri, ni siri. Nilichowaza mimi tofauti na wewe. Sikujua kama masikini mimi kwamba ninapanda wajevuna wengine. Walisema wakale ikisafunda halina kampani. Moyo mishale maumivu hayaishi. Naomba mpe salamu yo mwenzangu alouteka moyo wako.